Hello sweetie.
Lakini mimi siwezi naogopa.
Alafu nilisahau maelekezo. Unachofanya hapo, kidonge kimoja unameza, chingine unatia chini ya ulimi, alafu hicho chingine utaweka sehemu zako za siri. Umesikia? Naomba usikosee masharti, fanya kama nilivyokuambia. Umesikia? Nakuamini mdogo wangu, umesikia? Usije ukakosea. Pia naomba usiniangushe nyuma, umesikia? Nakupenda sana. Oh. Samahani sana dadangu.
Na usijali, ni kawaida.
Dada,
Yes.
samahani. Kitu kimoja tu. Wewe ni mrembo sana.
Kweli?
Sana yani.
Asante, wewe pia ni handsome.
Ah, mimi?
Yeah, nimependa macho yako.
Haya, asante sana.
Okay, bye.
Hapo.
Nakuja sasa hivi. Subiri, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, subiri.
Oye! Mamangu.
Shishi! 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 Odi, Shishi! Shishi! Mimi na matatizo nyumbani, mdogo wangu amezidiwa. Shishi, nenda nyumbani mara moja Shishi.
Kuna nini?
Kamwone mdogo wangu nyumbani. Ibti. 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 Shishi mdogo wangu Shishi. Ibti. Ibti. Mungu wangu mimi jamani mimi. Ibti. Ah, sasa Shishi amefumba macho, Shishi amefumba macho huyu.
Subiri, subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri. Subiri kwanza.
Shishi yake mdogo wangu mimi jamani.
Subiri kwanza Ayubu, subiri.
Ah, yeah. Ah.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Hapana Shishi, yani vidonge vile ndio vifaa vyote hivi mimi jamani. Kwa nini mmeniua?
Hello sweetie.
Naomba msaidie mdogo wangu Shishi. Yaani nipo chini ya miguu yako, naomba msaidie mdogo wangu.
Ayubu, tatizo la mdogo wako ni dogo sana. Mimi nipo tayari kumsaidia,
Nitashukuru sana Shishi, nitashukuru sana sana sana.
ila kwa sharti moja.
Sharti tena Shishi.
Hivi wewe unatambua kwamba ule mzigo una thamani kiasi gani? Unatambua hilo? Unafahamu? Unajua? Au unaonekea sura ambayo Tanzania matapishi ya mbwa? Sura imekupoka Tanzania, sura ya tambi mshenzi wewe. Unatambua kuhusu huo mzigo? Unaujua thamani yake? Lakini bosi nini pumbavu wewe, mbwa nini wewe? Shenzi nini wewe?
Ndiyo.
Sharti gani tena hilo?
Ayubu, sio kubwa sana, sharti dogo tu. Kama upo tayari, nitamsaidia mdogo wako.
Sawa, mimi nipo tayari Shishi, naomba uniambie ni sharti gani hilo.
Ayubu,
Naam.
mimi nahitaji kuwa na mapenzi na wewe.
Tazama jinsi alivyo.
Lakini bosi, yule kijana mimi namjua. Mimi nitamtafuta mpaka nimpate.
Unanitambua mimi? Unanifahamu vizuri? Mimi naona wewe hunijui mimi. Na uwezo wa kunywa kinyesi na nikakichukua na nikala vile vile. Mimi na roho mbaya mshenzi wewe, unajua mimi? Na roho mbaya wewe. Yaani huo mzigo usipopatikana lazima upotee wewe. Ndio.
Shishi, Shishi, unajua mimi nakuheshimu sana.
Naelewa.
Alafu nakuchukulia kama mtu wangu wa karibu sana Shishi.
Hebu naomba unisaidie Shishi, lakini da, masuala ya mahusiano, mapenzi da.
Kwa heri.
Da, Shishi, Shishi. Basi, nimekubali, haina shida.
Uko tayari?
Ndio.
Kweli?
Kweli kabisa, naomba msaidie mdogo wangu. Tazama jinsi alivyo.
Toka nje ya geti. Potea. Mbavu wewe. Sasa ujinga mimi sasa hivi hapa. Unakaa mzigo haupo. Sura mbovu Tanzania mbwa alola kwenye majivu. Unakaa boss. Toka hapo wewe. Potea nje. Toka nje. Sitaki kuona. Unatambua mzigo ni
Hivi mume wangu, unachokifanya ni sawa kweli? Eh? Unaondoka saa hizi unaenda wapi? Jana umerudi nyumbani, umeingia ndani umelala. Asubuhi sasa hivi unatoka, hujaongea na mimi kitu chochote. Una maana gani? Mume wangu umenioa unifanye mdoli mimi humu ndani, si ndio?
Client.
Naam.
Unajua nilipoteza mzigo.
Poteza mzigo?
Ndio. Unajua juzi bosi alinipa kazi. Niende kufanya biashara na bosi fulani. Nadhani unamfahamu. Tulifanya biashara vizuri kabisa, lakini nikawa nimerudi nyumbani, nimerelax, nimetulia, japokuwa nilipishana na shemeji yako, lakini mambo yalikuwa sawa.
Sasa mke wangu, ni kitu gani usichokijua kuhusu mimi? Kwani wewe majukumu yangu mimi? Toka na kuoa, eh? Unajua kama mimi nafanya kazi gani? Lakini bado tunaendelea kuongea, bado tunaendelea kusema kitu gani mke wangu? Hivi kwani bado hujaridhika na likizo zangu?
So nikatoka nikasema niende kuupeleka sasa mzigo kwa bosi. Sasa kipindi niko njiani nikahisi kuna mtu ananifuatilia. Umeona? Sasa kunifuatilia nikagundua kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Nikaanza kukimbia. Akaanza kunikimbiza. Sasa bahati nzuri nikakutana na Fred. Fred akaamua kunisaidia.
Nimeridhika.
Sasa shida ni nini? Nimekaa nawe miezi mitatu hapa ndani. Eh? Bado hujatosheka. Au wewe uelewe majukumu yangu mimi?
Hamna mume wangu. Hivi mume wangu ni mwanamke gani ambaye atakuwa anavumilia vitu kama hivi?
Ni kweli ile tambua mimi ni majukumu. Na siwezi kuipinga serikali.
Kwa nikamrushia ule mzigo. Umeona? Sasa nimemtafuta Fred sijamuona. Sasa sijui huyu dogo kaingiwa na tamaa au nini. Umeona? Sasa nikaenda kwa bosi kumuelezea hali halisi, lakini bosi hajataka kunielewa kabisa. Amefoka sana. Na ameniambia kwamba huo mzigo usipopatikana atanifanya kitu kibaya.
Du. Pole sana mdogo wangu.
Shambo
Mimi niko bega kwa bega na wewe. Mimi nitakusaidia kupata huo mzigo.
Sasa kaka, mimi nitashukuru sana.
Usijali mdogo wangu. Tuko pamoja.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana kaka.
Tuko pamoja.
Kaka, unashindwa kupigania nipate kila hitaji ninalolitaka. Mpaka nakutana na vishawishi kama hivi. Nikitoka shule chakula nyumbani hakuna. Kila siku ugali mlenda kaka, kweli.
Nini mdogo wangu?
Kaka, nakufa. Kaka, nakufa.
Basi mdogo wangu usilie. Nini? Mdogo wangu nakuja sasa hivi, unasikia? Nasikia nakuja mdogo wangu.
Kaka, nakufa.
Nakuja sasa hivi, unasikia? Nakuja sasa hivi yani. Subiri, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, subiri. Sharti gani tena hilo?
Ayubu, sio kubwa sana, sharti dogo tu. Kama uko tayari nitamsaidia mdogo wako.
Sawa, mimi nipo tayari. Shisha, mbona niambia ni sharti gani hilo?
Ayubu,
Naam.
mimi nahitaji kuwa na mapenzi na wewe.
Unatabasamu.
Unajua kuna vicheko viko chini ya tumbo. Sasa nataka niviachie, lakini naona kama majirani watanisema.
Yaani unajua mume wangu wewe kila siku uishi na vituko eh?
Juanita, malaika wangu, nataka nikununulie gari.
Basi shoga yangu juzi kati, sijui hata nilikuwa natoka wapi nishasahau. Nikaenda nikakutana na mkaka fulani hivi dada. Chombo iko hatari PhD, ilo jicho lake sasa. Sijui kanipakia kungu yule kaka, mimi hata sitaki kuelewa.
Usiniambie shoga yangu kama ndio ushampenda mtoto wa watu.
Sijasema kama nimempenda, lakini kiukweli siku ile nilikesha siku nzima namwaza yeye. Tu kwa ile siku moja.
Shoga, umeolewa wewe
Najua mama yangu, najua.
na mmeo.
Naelewa shoga yangu, unafikiri sijui kama nina mume? Naelewa, lakini mwisho wa siku mapenzi yanakujaga automatically. Lile jicho mimi limenivuruga akili.
Najua hutoamini.
Kweli baby?
Sitaki nikununulie Pajero kwa sababu najua kwamba Pajero hata ukimpigia mlevi honi hawezi kukupisha. Una ujirani wetu huyu ana kila siku anatuhangaisha, anapiga honi na starlet. Starlet nani ya kumpigia mtu honi? Starlet hao wanafanyia biashara wauza kuku, wanaweka vifaranga. Nataka nikununulie Crown.
Baby, kweli?
Kweli?
Mimi sitaki bwana. Kweli unaninunulia gari mume wangu?
Nataka uwe mpana kama geti la amana.
Huo mzigo uko wapi?
Kwa kama nilivyokupanga mzigo wenyewe ndo kama ndo mzigo ndo huu hapa. Unaweza ukaucheki hapo. Mzigo wa thamani sana rafiki yangu.
Huo mzigo umetoa wapi?
Haihitaji story nyingi, maana nishakwambia vingi sana na story ndefu sana. Kuna mtu mmoja alizingua. Lakini kama nilivyokupanga kwenye simu, kwa hiyo fanya kama nilivyokuagiza.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Kakako
Basi mimi siku karibuni
una hakika?
ndio na uhakika, lakini toka jana usiku sijaingia kulala.
Shika. Takuwa sawa.
Alafu ukiachana na hivyo, sawa, najua nimeolewa na mume, niko naye ndani of course. Ila Edgar mume wangu amebadilika sana. Yaani sasa hivi kitu kidogo, yaani ukimwambia tu kitu kidogo ni cha mapenzi tu mahaba, lakini anavyo shout utafikiri yani kama unataka umuue sijui, yani anavuruga akili. Alafu unajua mapenzi hayaendi hivyo.
Endelea kuweka karibu ndoa yako shoga yangu.
Siwezi shoga yangu.
Shoga ndio inahitaji uvumilivu mama.
Yaani baby mimi ndio maana nakupenda yaani. Yaani wewe mimi. Yaani katika siku ambayo umeongea umenifurahisha. Yaani leo umenifurahisha, yaani umeniingia katika moyo wangu kwa kweli. Yaani baby, yaani umenifanya nivimbe mtaani kabla hata sijaliona hilo gari. Yaani navimba, yaani watakoma, yaani watakumulia chooni. Yaani wewe, sitaki.
Unafikiri ushanibusu? Utanibusu sana.
Sana utanigusa.
Alafu baby, unajua simu yangu imeshakuwa ni mbovu sasa.
Tupa. Hiyo simu mpe mlinzi. Mpe mlinzi atumie, nitakununulia iPhone 6.
Ah, bwana baby, iPhone 6 imeshapitwa na wakati. Nataka hii ambayo imetoka sasa hivi.
Nini?
Kuna simu fulani hivi. Ni iPhone sawa, lakini sio 6.
Utachagua simu yoyote unayoitaka.
Lakini mzigo ni wa thamani sana.
Ni kweli huo mzigo ni wa thamani sana na una hela nyingi sana kwa mawili. Kama ukikamatwa, basi hizo hela utakuja kumpa mdogo wangu, na endapo nitapokuwa huru nitakutafuta au tutawasiliana, utanipa mimi.
Niliwaza ile siku wakati nimemuona kaniambia jicho ile dada. We unaguna kwa sababu hujamuona.
Haya, mume wako ana kasoro gani?
Yule siku ya kwanza nimwambia niletee zawadi. Varangati lake hilo. Hey, moto uliwaka namna hiyo utafikiri nimemwambia nataka nikuchome kisu la tumbo. Kwa hiyo yani mapenzi hakuna sasa hivi, mume wangu sijui anaye ana wanawake nje, mimi hata sielewi. Sema ndio hivyo bwana.
Shoga yangu, nipate kushauri kikubwa, angalia tu ndoa yako.
Sijali. Kama ndoa si ndio hivyo, kwani si bado niko naye
Sawa baby.
Utamwambia mlinzi sawa na ni morning.
Kesho. Sawa baby.
Johnson. Kuna nini hapo? Mpe. Yaani mimi mpaka nifike 300,000 kweli? Hebu mpe hiyo 300,000 hiyo. Mpe. Nilikuwa naongea na mke wangu mara moja. Mpe 300,000.
Basi poa. Mimi ngoja nipambanie hilo alafu nitakutaarifu. Kwa hiyo huu mzigo niende nao mimi au nikuachie baki nao?
Huo mzigo nenda nao, maana mimi nipo mashakani muda wowote, natafuta sana, nafuatiliwa. Fanya nilivyokuambia, haina noma, nakuamini.
Basi poa. Nitakucheki.
Shoga yangu umenifurahisha. Umefurahisha mpenzi.
Mwanzo shemeji yangu kaniambia nataka nitembelee makalio tena, sio kutembelea miguu.
Acha masiara mpenzi.
Ndio hivyo shogangu, yaani kaniambia ananiletea ndinga kali.
Mama, ninavyokujua tutakavovimba hapa mjini.
Shogangu, hilo lazima. Yaani nakwambia mwaka huu nataka majirani wakituona waongeze.
Karibu.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Kakako nimemkuta.
Kaka siku mbili hajarudi nyumbani.
Wakwambia ameenda wapi?
Alivyoondoka hakuniaga. Sijala toka jana. Alikuja na rafiki yake akaniachia hela na
Huyu rafiki yako nataka kumjua kumuona.
namuonaga ila jina lake simfahamu.
Sawa. Huyu rafiki yake labda yukoje?
Yaani watapumulia chooni mwaka huu.
Jamani, ila nataka nikwambie kitu. Kuwa makini na macho ya watu.
Kitu gani hicho mama?
Mumeo mfunge asione pengine.
Hebu niambie.
Karibu.
Mwembamba, sio mnene sana, sio mwembamba sana. Kanyoa panki, kavaa mabuti meusi na t-shirt la kijivu.
Sawa.
Mbona umeingia nyumbani kwake bila kubisha hodi?
Samahani, samahani. Unajua mara nyingi mimi naingiaga nyumbani kwa watu bila hodi. Watu wanapenda kuniambia kwamba nakuja kama Yesu. Kwa ndio hivyo yani.
Samahani sana.
Sasa mtu atakija hapa usimwambie kama nimekuja. Umeelewa?
Hamna shida. Karibu, nikusaidie nini?
Asante, asante. Oh, Edward nimemkuta.
Ametoka.
Umetoka.
Eh.
Sijui nitampata vipi.
Umempigia simu?
Hapana, namba zake sina.
Ah.
Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu namba zake sina.
Basi ngoja nikachukue simu.
Ah, sawa. Kijana,
Naam.
unajisikiaje?
Niko poa kabisa bro.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Unajua sisi ambao tumeoa, tukiona mke wa mtu anachezewa, roho zinatuuma sana. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja, mke wa mtu ni sumu. Kwa kuwa makini. Usijali. Sasa ila usisahau kumwambia kwamba rafiki yako Edgar alikuja kukusalimia.
Sawa, hamna shida. Na Edgar?
Sawa, Edgar.
Ah, sawa.
Okay, siku njema.
Ah, karibu shemu.
Asante.
Kwa nini?
Unajua kwa sababu jamaa ameongea maneno ambayo nikiyafikiria nashindwa yani kuelewa na maisha yangu.
Ah, no, achana naye.
Ah, hapana, sijui kwamba hapa mazingira sio mazuri. Unajua mimi kwanza karudi hapa.
Hapana, hamna, najua ratiba zake zote. Hawezi kuja leo. Kweli? Kweli?
Ah, mimi naogopa kinipiga sasa pa.
Hamna.
Kesho nakuja.
Kweli. Mume wangu.
Ndio.
Mume wangu karibu.
Mke wangu huyo.
Wema lakini.
Kwema.
Nimechoka kweli mke wangu.
Pole mume wangu.
Vipi kwema lakini?
Kwema.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. Kuna shida gani?
Niko sawa.
Nakujua bana mume wangu, uko sawa.
Kuna mambo yangu ya kazini hayajakaa sawa, kwa hiyo yananichanganya changanya.
Sijui kwako kulikotoka.
Chakula.
Nishakula chakula chako nimekuwekea mezani.
Choyo wewe. Kwa hata kunipigia simu je tule yote.
Hamna bwana.
Bila
Rafiki yako alikupigia simu?
rafiki yangu.
Rafiki yako.
Rafiki yangu upi tena?
Kuna rafiki yako alikuja hapa kukuulizia.
Mambo gani hayo?
Wewe unapenda kuniuliza.
Sasa nataka kujua mambo ambayo hayajakaa sawa. Mimi si mkeo. Natakiwa kujua kila kitu kuhusu wewe.
Kwa hiyo kama mke wangu kuna vitu wewe, kila kitu changu nahitaji kukijua.
Ya, kila kitu.
Nikuulize kitu. Wewe humu ndani
Nakula.
kuna kitu gani ambacho umetaka mimi sijakupa? Sasa inakuwaje wewe unataka kujua vitu vyangu vya kazini? Vinakuhusu nini?
Nikampa namba zako nikajua amekupigia simu.
Yukoje?
Yaani ukimuona sio mweusi sana, sio mweupe sana, maji ya kunde.
Ana kiuchebe hivi?
Ehe, afu chini amevaa buti jeusi. Afu amenyoa panki hivi.
Mwembamba sio mnene sana, sio mwembamba sana. Kanyoa panki, kavaa mabuti meusi na t-shirt la kijivu.
Kaja akakuulizia, mimi nikajua atakuwa amekutafuta.
Sifuatilii mambo yako ya kazini, na kufuatilia wewe mume wangu. Wewe ni mume wangu na ni wa kwangu, tunaishi wote humu ndani. Au
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo maana kama mimi mume wako, kwa mambo yangu wewe unataka kuyajua yote.
Yaani tatizo mume wangu, unapenda kushauti kitu kidogo unashauti. Yaani ni nataka tu kujua hauko sawa.
Ujue nini? Kwa sababu wewe huwezi kutaka ujue vitu vyangu mimi. Wewe jua kama unakula unashiba basi. Mambo yangu mimi nishakwambia siko sawa, siko sawa.
Sawa, sasa sikiliza. Siku nyingine akija, nipigie simu au nitumie message. Sio, umenielewa?
Kwa nini?
Ah, usitaki kujua. Fanya nilichokwambia.
Basi nisamehe. Ila mimi
Sometimes mimi nashangaa nini, bora ningemuoa bibi basi ningejua niko na bibi humu ndani mtu mzima. Sometimes ukiwa nyinyi vitu vidogo vidogo tunasumbuana sana.
yaishe, tusifike mbali na kuomba. Mpaka watu huko nje wajue kila siku mimi na wewe tunalumbana kwa vitu vidogo tu. Nisamehe. Basi ngoja nikakuletea chakula mume.
Sitaki.
Si nimekwambia yaishe babangu. Mimi nakuletea. Wewe unafikiri nimepika atakula nani? Nakuletea utakula.
Kangu. Kangu.
Abe!
Yo.
Abe. No.
Mimi nasafiri.
Mbona safari ya ghafla hivi?
Ni kweli lakini nimepigiwa simu ya dharura. So kuna mambo nataka nikasolve kidogo. Pia mke wangu nataka kujua maisha ni kupambana. Bila kupambana hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wacha mimi nikapambane.
Sawa mume wangu. Kwa hiyo sasa unaenda wapi?
Shishi, sina ndugu, sina rafiki zaidi yake. Pia Shishi, hakuna mtu ninayemwamini na kumthamini kama mdogo wangu. Ni mtu ambaye wa kwanza kuumia mimi ninapopata matatizo Shishi. Leo hii ameondoka mdogo wangu Shishi. Mdogo wangu ameondoka Shishi. Nitaishi na nani mimi? Nitaishi maisha gani mimi Shishi?
Ayubu, kufa ni mipango ya Mungu. Kinachotakiwa tumuombee afike salama huko aliko.
Ila wewe ndo sababu Shishi.
Nilikwambiaje kuhusu kufuatilia vitu vyangu? Eh? Nishakwambia nasafiri, nasafiri. Unataka kujua ili iweje?
Eti mume wangu. Nataka tu kujua unaenda wapi. Sina nia mbaya.
Yule kama nani?
Jirani. Kuna nini jirani?
Yanakuhusu nini?
Lakini jirani,
Lakini nini? Fanya yako. Ya kwangu hayakuhusu.
Sababu mimi nimefanya nini? Mimi nilikuwa nakusaidia tu Ayubu.
Kunisaidia? Unanisaidia ili mradi mdogo wangu afe Shishi? Eh?
Ayubu, mimi na wewe, nani alimfuata mwenzie kumuomba msaada?
Hata kama Shishi. Sawa, ni mimi nilikuja kwa kuomba msaada. Lakini ni ushauri gani ulionipa mimi Shishi? Ni ushauri gani? Eh, halo. Shishi. Halo. Halo. Eh, Shishi. Nakusikia, nakusikia, nakusikia. Nilikuwa naomba uje nyumbani sasa hivi Dashishi na matatizo kweli yani. Halo. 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 Eh, halo Dashishi. Nilikuwa nakwambia naomba uje nyumbani mara moja na matatizo dadangu. Eh, yani sasa hivi nipo huku nyuma, huku nyuma eh. Halo. Sawa basi utanikuta, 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 utanikuta dadangu.
Vipi?
Mambo.
Poa, niambie.
Fresh inakuwaje?
Fresh, nilikuwa sokoni hapo, nikawa sikusikii vizuri ulivyonipigia simu. Nikaona nikitoka nipitie hapa.
Sawa Shishi, lakini unajua nimekuita hapa kwa sababu Kuna vitu vinanichanganya.
Vitu gani tena?
Yaani nashindwa kuelewa mdogo wangu ameingiwa na tamaa gani mpaka kufika hatua ya kupata mimba. Ushanielewa? Afia ya Shishi nadhani mwenyewe unatambua kabisa. Mimi nahangaika kwa ajili ya mdogo wangu. Napambana kwa ajili ya mdogo wangu asome. Kwa hiyo hapa naona kabisa ni kwamba malengo yangu yote nilikuwa natarajia, vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa na plan naona vimekufa. Kwa sababu ni tayari na ujauzito mdogo wangu. Umeona?
Oh, kwanza pole sana.
Asante.
Halafu sio vitu vya kukaa na kuumiza kichwa, kuanza kukaa kuwaza kama hivyo na kuja hapa mpaka nakuita hata unisikii. Ni vitu vya kawaida ambavyo tunaweza tukavifanya tukamaliza, akaendelea na masomo.
Shishi, mbona sikuelewi? Sio swala kubwa kati mdogo wangu tayari na ujauzito Shishi.
Ndiyo naelewa.
Sasa mbona hapo nashindwa kuelewa Shishi? Kwa tunafanya fanyaje sasa mimi mdogo wangu aweze kuwa sawa kama sio?
Hata usijali. Vitu vya kawaida Ayubu, tunaweza kukaa na kuvifanya tukafanikisha kila kitu kikaa sawa.
Kweli Shishi ataendelea na masomo?
Kweli?
Kabisa? Kwa tunafanya sasa Shishi hapa.
Sasa wewe cha kufanya, njoo nyumbani. Alafu mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Sema.
Okay, Ayubu, naomba unisamehe.
Ila tambua mimi ni mke wako. Nahitaji kujua kila step yako. Tunalala wote, tunaishi wote. Kwa nini sijue unachokifanya?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ikijirudia tena nitakukata.
Ila ungeniambia tu unaenda wapi? Mangu, Ediga. Edi.
Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimefanya. Naomba unisamehe.
Shishi.
Please.
Shishi. Kuanzia leo. Narudia tena. Kuanzia leo hii Shishi. Naomba usinijue. Pia usinifuatilie maisha yangu. Achana na mimi.
No, Ayubu. Ayubu.
Kaka huyu.
Ah, bwana. Wow, brother.
Be, shikamoo kaka.
Vipi?
Safi.
Marahaba za masiku.
Nzuri. Kaka, kwa nini uniacha peke yangu?
Sio kama napenda kukuacha peke yako. Ni shida tu hizi mdogo wangu.
Sitaki tena uniache peke yangu. Juzi nimeshinda na njaa, kaja rafiki yako kanipatia hela nikala.
Yupoje huyo?
Kanyoa panki, kavaa tisheti la kijivu na mabuti meusi.
Hakuna mwingine anakuja kuniulizia?
Yupo. Nini kaka?
Hapana. Ila sikia. Kama watakuja tena kuniulizia, utawaambia mimi bado sijarudi. Na kama watakuwa wao kwa wao wamekutana, basi tafuta namna yoyote ya kuwachonganisha.
Sawa kaka.
Umeelewa mdogo wangu eh? Ehe, wewe utakuwa unafanya hivyo. Subiri.
Kaka nini? Kaka nini?
Habari za kishenzi. Hivi nikisema hauna akili nitakuwa nakosea?
Kwa hiyo sijui kama nitaelewa. Ina maana mimi kusema niletee zawadi ni habari za kitoto kwamba watoto peke yao ndio wanaletewa zawadi, sio?
Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Sijambo.
Kakako
Hajarudi.
una uhakika?
Ndio.
Kumbe unakaa huku?
Yeah, nakaa hapo mbele kidogo.
Ah, nimefurahi kukutana naye tena.
Hata mimi pia nimefurahi.
Samahani kwa swali ambalo nataka kuuliza. Hivyo umeolewa?
Jambo.
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. So nikumbuka eh?
Ndio.
Ah, kakako nimemkuta?
Kaka hajarudi.
Jarudi. Ah, na yule aliyekuja siku ile hapa kumuuliza kakako amerudi tena? Alirudi tena?
Amerudi, kaondoka muda si mrefu.
Ah. Kwa unamaanisha alikuwepo hapa?
Ndio.
Kapitia wapi?
Kapita huku.
Huyu nikimwambia ukweli tamkosa. Hapana, sijaolewa. Kwani umeuliza?
Nimeuliza tu. Pia nimefurahi kukutana single mwenzangu.
Haya bana.
Vipi, unaweza kunisaidia namba yako kama hutojali?
Yeah, sure. Naweza.
Shida, nitashukuru sana. Asante sana. Ila kitu kimoja tu, wewe ni mrembo sana.
Asante.
Ah, kweli? Ah, poa poa.
Kumbe nawe ni mwongo eh?
Hapana.
Sitokuamini tena.
Nikuulize swali.
Uliza.
Hivi na unaweza kumuuza ndugu yako?
Hapana, siwezi kumuuza.
Sasa na mimi nampenda sana kaka yangu. Kwa hiyo sitotaka aingie kwenye matatizo.
Kweli damu ni nzito kuliko maji.
Kaka, kaka, naomba msaidie kaka yangu. Kaka yangu sijui kafanya nini. Kaka yangu ndo kabaki, yeye ndo baba kwangu, yeye ndo mama. Naomba msaidie kaka yangu.
Malango. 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 Malango.
Unanitafuta?
Ndiyo Malango. Leo wakati natoka dukani, kabla sijafungua mlango wa gari, nilihisi ikae na nibana. Mara ghafla kuna kitu kikaingia kwenye mwili wangu. Mawazo yakanipelekea kumkumbuka mke wangu.
Wewe unahisi nini?
Mimi ninachokihisi, yule dogo atakuwa ananiroga ili mimi niweze kusahau ule mzigo. Sasa kabla mimi dogo hajataka kuniroga mimi nitamroga yeye. Ndio maana
Mm.
Wewe unataka kuniambia kwamba yeye ndiye anafanya mambo yote haya?
Nifuate.
Kijana, nadhani unanikumbuka. Kijana,
Mambo.
unajisikiaje?
Niko poa kabisa bro.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia katika maisha yako. Unajua sisi ambao tumeoa, tukiona mke wa mtu anachezewa, roho zinatuuma sana. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja, mke wa mtu ni sumu.
Ndio.
Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo?
Nadhani Egon unamjua. Nahitaji uniletee mtoto wake hapa. Usipoweza kufanya hivyo, nina picha zako ambazo umepiga na mkewe Egon. Nitamtumia.
Sawa, nitafanya.
Okay. Good day.
Kijana, zingatia maelekezo uliopewa.
Sawa.
Kuwa makini.
Yeah. Chukua huu mzigo, nenda kauweke sehemu yenye usalama.
Sawa, ila vipi kuhusu huyu mteja?
Kuhusu mteja nadhani tutatafuta taratibu taratibu huku tunaangalia na upepo.
Sawa, ila tunatakiwa tusimwamini kila mtu.
Haipingwi hiyo.
Nimeona ni ujinga kukaa bila kuzungumza na wewe. Nilikuwa naomba unisamehe. Yaliyopita yamepita.
Mimi sina kinyongo na wewe. Mandhari unaijua hii ni vizuri. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Nafurahi sana jamani. Vipi ya kwangu naye bado hajajiandaa mpaka sasa hivi?
Ah, nani Kevin? Kevin! Fanya haraka, anko anakusubiri.
Bwana mimi nafurahi sana. Ah, anko huyo. Ah, mambo.
Umependeza mwanangu. Haya, kwaherini. Bye mama. Haya, bye.
Kweli?
Haya, kwaherini.
Na hapo leo umependeza umeshinda hata mimi leo. Karibu. Karibu kae. Maana sina kitu, ndo vitu vyangu hivi jamani. Karibu mrembo.
Asante handsome boy.
Pia samahani kama hujapenda kitu langu.
No, kwa nini unasema hivyo? Mbona liko poa tu.
Kweli jamani.
Yeah.
Yaani pia lengo la kukuleta wewe hapa ni kwamba ni
Usiongee chochote Ayubu, kwani hisia zetu tayari zimeshaongea.
kweli jamani. Kwa hiyo unamaanisha kwamba utanipa
Wewe tu au unataka kutoa draw leo?
mimi? Siwezi jamani.
Vipi?
Safi. Mbona upo hivi?
Kevin wapi?
Kaa kwanza.
Kevin yuko wapi?
Katoka kidogo na mkwake.
Anko wake? Anko wake yupi?
Tena sijakwambia kuna kijana fulani anaitwa Ayubu. Waga anakuja anacheza cheza naye afu anamchukua anatoka anarudi. Kuna tatizo?
Bana, kwa sababu una kitu alichoniambia ni kitu ambacho mimi hata kiniingie. Ana mazoea gani na hii nyumba wa Ayubu mpaka anakuja kumchukua mwanao anaondoka naye?
Mume wangu ni kijana tu wa mtaani ambaye anampenda tu mtoto, anapenda watoto, anakuja anacheza naye, anaondoka naye. Kuna tatizo kwani?
Sawa, hebu mpigie Ayubu.
Huyo Ayubu ndo nimpigie simu.
Mpigie simu Ayubu.
Tena yani wameondoka muda si mrefu.
Simu haipokelewi.
Halo. Eh? Ah, sasa kaka. Nisikilize basi kidogo nikwambie. Sawa basi niambie mko wapi mimi nije sasa hivi. Hakuna shida, wewe niambie ni wapi mpo mimi nije sasa hivi.
Kuna nini mume wangu? Umeona? Mume wangu umeona, lakini kazi zako, umeona kazi zako.
Nakuja sasa hivi mke wangu.
Sio nakuja mume wangu unaenda wapi sasa umeona?
Sawa, nisubirie mke wangu sasa.
Umeona kazi zako mpaka mtoto anachukuliwa, umeona sasa? Mume wangu njoo. Ah.
Tueni wewe hapa. Naombeni mwanangu.
Sikia, kama unamhitaji mwanao, mwachie kwanza mtu wetu, ndipo utampata mwanao.
Naombeni mwanangu.
Ushapata mwanangu. Unahitaji nini kwetu? Unahitaji kifo au unamhitaji Edgar?
Najua umeshinda leo. Ila iko siku na mimi nitashinda.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho nikijua kuhusu Edgar. Edgar hajawahi kushindwa. Na kama siku ikitokea nimeshindwa,